Kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia uhai na uzima na kutuwezesha kukutana leo hapa katika ziara hii fupi ya kuja kuangalia maendeleo ya ujenzi wetu wa hospitali hapa. Nimefarijika kuona kwamba mpango wa kuijenga hospitali hii ili kuongeza idadi ya vitanda umefikia hatua hii ambayo umefikia. Leo tumekuja hapa, dalili zinaonekana. Kisima kishachimbwa, pumping station ishajengwa, bado kufunga pampu, kusambaza mabomba na kujenga tangi pale juu.
Nikuombe wewe Mheshimiwa Rais utusaidie ujenzi wa shule hiyo. Sisi wananchi wenyewe ndani ya msimu huu wa karafuu tumeamua kila mwananchi wa Mgelema popote alipo achangie shilingi 50,000 kwa ajili ya ujenzi wa shule.
Nakupeni shukurani nyingi kwa sababu mmeona sasa hivi watu wako katika msimu wa mavuno ya karafuu na mmeamua kwamba kila mmoja wenu atachangia 50,000 angalau muanze. Kwa hivyo na mimi kama kiongozi wenu nikuungeni mkono katika hili. Mie binafsi nitachangia milioni 5 katika ujenzi huu.
Kuna uwanja wetu wa mpira ambao tukiutumia kwa ajili ya mazoezi, baada ya kupita njia uwanja ule uliharibika, na tumejaribu kufuatilia sehemu mbalimbali kwa DC, CRDC wote tuliofuatilia, lakini kila siku anakuja wanatudanganya, ni kutupiga, wasema Swahili ni kutupiga kamba. Wanakuja kesho kesho kesho, mwisho wa siku tunafanya vitumbo, hatuna mazoezi.
Onyo kali kwa wale ambao wanaitumia hali hii tuliyokuwa nayo sasa kupandisha bei za bidhaa bila ya sababu. Bado bei ya saruji Dar es Salaam ni ile ile au Mtwara. Hakuna sababu kwa nini ikifika Zanzibar iuzwe kwa 20,000 au zaidi. Jambo hili lisimamiwe na taasisi zinazohusika na masuala haya ya kodi wachukue hatua mara moja, lakini vile vile taasisi zinazohusika na ushindani wa biashara wachukue hatua mara moja. Baada ya kusema haya, napenda sasa nitamke kwamba jengo hili la ZRB Pemba nimelizindua rasmi. Asanteni sana kwa kunisikiliza.